Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni katika ofisi zetu za CHADEMA kanda ya Pwani. Kanda yetu ya Pwani kwa utambulisho ni kanda ya kichama inayoshughulika na mikoa ya kiserikali mkoa wa Dar es Salaam, ambao kichama una mikoa mitano: mkoa wa Kigamboni, mkoa wa kichama wa Temeke, mkoa wa kichama wa Ilala, mkoa wa kichama wa Ubungo na mkoa wa kichama wa Kinondoni. Kwa hiyo jumla kuna mikoa kama mitano na mkoa ukijumlisha na wa Kigamboni. Kanda yetu pia inashughulika na mkoa wa Pwani kwa maana ya mkoa wa Pwani ambao uko karibu na mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo kimajimbo ya kiuchaguzi kuna majimbo 19. Tumewaita leo hii asubuhi tukitaka kuzungumza baadhi ya mambo makuu mawili. Nikianza na jambo la kwanza ni jambo linalohusiana na corona, lakini katika kifungu kinachohusika na tabia za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Christian Makonda. Kama nilivyosema, kama katibu wa CHADEMA kanda ya Pwani, majimbo 10 ya Dar es Salaam ambapo mkoa wa Dar es Salaam upo au unapopatikana ndipo ambapo kuna wakazi wengi zaidi Tanzania. Tuna wakazi wasiopungua milioni 5 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika nchi yetu eneo ambalo lina mikusanyiko mikubwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Tukianza na maeneo kama soko la Feri kwa ambapo kuna minada ya samaki inafanyika kila siku asubuhi na jioni, ni eneo ambalo linakusanya watu wengi kweli kweli. Kuna eneo la kituo cha mabasi Ubungo, eneo ambalo linakusanya mabasi zaidi ya 1000 na waabiria zaidi ya 3000 wanaokwenda na kuingia ndani ya mkoa, wanaotoka na kuingia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunafahamu tunavyo vituo vya daladala vile ambavyo abiria wanatumia kupanda, kwa vituo vya kama vya Kariakoo, vituo vya Gerezani, vituo vya Kimara, vituo vya Mbagala, ndio maeneo ambayo yanakusanya watu wengi kweli kweli. Lakini pia tunavyo vituo vya mabasi kama simu 2000 na vituo vya mabasi hapo Makumbusho. Pia ni maeneo ambayo yanakusanya watu wengi kweli kweli. Sasa tunao ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa ambao kwa kweli ni hatarishi kwa dunia nzima. Sasa hivi inakadiriwa walioathirika ni zaidi ya milioni 1 na vifo vipo vingi vya kutosha, na Marekani ndiyo ambayo inaongoza kwa maambukizi na Marekani sasa ndiyo inaongoza kwa vifo. Na ukitamka Marekani ni taifa kubwa kweli kweli kwenye mambo mengi. Kwanza katika mipango ya dharura ya kukabiliana na kuwalinda watu wake, pili katika mipango ya dharura katika taifa ambalo linaongoza katika huduma bora za kiafya. Sasa yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye pamoja na mambo yote haya yanayoikabili eneo zima la mkoa wa Dar es Salaam, yeye anaonyesha utaratibu wake wa kukabiliana na corona ni utaratibu wa kutafuta sifa za kisiasa. Kwa nini nasema ni sifa za kisiasa? Makonda ameendelea na tabia mbovu ambayo sio tabia ya kiuongozi. Unajua kuna hatari na watu wako wako katika eneo hatarishi, badala ya kuendelea kusisitiza kutokuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu ili watu wako waendelee kubaki salama, Makonda ameendelea kukusanya na kutoa watu, kukusanya watu kwa ajili ya kutoa matangazo mbalimbali ama hatua mbalimbali kwa mtindo ule ule wa kukusanya. Sasa akidhani anapambana na corona, lakini yeye anaweza kuwa ndiyo corona mwenyewe. Kwa nini nasema anaweza kuwa corona mwenyewe? Kwa sababu bado anaendelea kukusanya watu katika maeneo ambayo tayari tunaambiwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake una watu ambao tayari wameshaambukizwa zaidi ya 10. Lakini bado mabasi yanaingia na kutoka kwenda kwenye nchi jirani, nchi ambazo tayari zina waathirika wakubwa kweli kweli. Kenya kuna waathirika zaidi ya 80. Na sasa wamesema wamefika sijui 100 na 100 na Rwanda kuna waathirika, Uganda kuna waathirika, na haya mabasi na safari mbalimbali bado mipaka Tanzania haijafungwa. Kwa hiyo watu bado wanaendelea kuingia, lakini destination ya sehemu ya kibiashara ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini Hata kama data zilizopatikana za wagonjwa wenye magonjwa ya corona zinasema ni zaidi ya 10, tunaamini bado wapo watu ambao wanawezekana wameathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wao watakuwa ni keria kutoka katika maeneo haya. Na tumesema serikali bado haijafunga uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Kwa hiyo bado shughuli za movement zinaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo mkoa wa Dar es Salaam ni sehemu hatari zaidi kwa sasa, kwa sababu bado hatua stahiki hazijachukuliwa. Sasa Makonda anapokusanya watu na kutoa matangazo katika vituo vya daladala kama kituo cha daladala hichi cha simu 2000 alipofanya juzi na kituo cha daladala cha Makumbusho alipofanya juzi, hiyo sio jambo jema. Hata kama unalolitangaza la kuchukua hatua stahiki ni jambo jema au ni jambo la kusifiwa au ni jambo la kupongeza, hauwezi ukataka kupongezwa kwa kwenda kuhatarisha maisha ya watu, hata kama jambo unalosema ni jema. Lakini Makonda ni mtu ambaye anapaswa kutafakari. Sisi tuna barua hapa ya tarehe 31 mwezi wa 3, imekabidhiwa ofisini kwake tarehe 1 asubuhi na diwani wetu wa kata ya Ukonga Bwana Juma Mwipopo, ni diwani wa Chadema wa halmashauri ya Ilala. Tulitoa ushauri wa mambo kadhaa kwa sababu mnajua Ilala ndipo ambapo tulikuwa na meya wetu, na baadaye mambo yaliyotokea sitofahamu ya kuhakikisha kunafanyika kila aina ya mbinu ya kuzipoka halmashauri zetu ambazo tunaongoza. Kwa hiyo tukapoteza meya, tukapoteza uongozi katika halmashauri ya Ilala. Kwa hiyo madiwani wetu bado wana kiu na uchu wa kuendelea kuwahudumia Watanzania, kuwahudumia wakazi wa Dar es Salaam. Na ukizungumzia Ilala ndio unapozungumza Kariakoo, ndio unapozungumza maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa. Kwa tulimwandikia barua tukamwambia pamoja na kwamba waendesha bodaboda, waendesha daladala wamejikuta wakiwa hawawezi kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 4. Sasa ifike hatua, kwa sababu tunataka kupunguza mikusanyiko ya watu katika vituo vya daladala, tunataka kupunguza hatari ya COVID-19, basi bajaji, usafiri wa watu binafsi, bodaboda hizi sasa zitumike kwa ajili ya kusafirisha watu. Na tukaenda mbali tukamwambia zipo shule za serikali pamoja na shule binafsi zimefungwa na zina ma school bus. Zile school bus zitumike kwa ajili ya usafiri wa watu. Lakini pia tukaenda mbali tukasema mambo haya yote yakifanyika kiholela tutakosa utaratibu. Basi kuwe na bei elekezi ya kusafirisha watu kutoka maeneo mbalimbali pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam kuingia katikati mwa jiji ambapo kuna ofisi nyingi za wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam. Lakini tukamwambia yapo mabasi ya jeshi, yapo mabasi ya polisi, yapo mabasi ya magereza. Haya mabasi yamepakiwa kwenye maeneo mbalimbali na kuna ofisi nyingi zimepunguza sasa shunting ya wafanyakazi wake kuja katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Yeye kama kiongozi wa mkoa identify hizo ofisi kujua ni usafiri wa mabasi mangapi yanapatikana ili kuweza kuhakikisha tunakabiliana na kutoka na kuingia katikati mwa jiji la Dar es Salaam bila kuwa na mikusanyiko au daladala na hayo mabasi kushona zaidi ndani ya hayo mabasi ili kupunguza hatari ya watu wetu. Sasa Makonda badala ya kuona hapa kuna bodaboda na daladala, na kwa kuwa anajua ni namna gani bajaji sambamba na bodaboda wamekandamizwa kwa miaka 4 na serikali ya Chama cha Mapinduzi, yeye akaona ndiyo sehemu na hatua ya kupata sifa za kisiasa kwenda kutangaza kwamba bajaji na bodaboda ni ruksa, lakini anasahau ushauri huu bila kutambua ushauri huu umetolewa na diwani wa Chadema kwa maelekezo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama chake huyu diwani, kwa kutaka sasa sio muda wa kufanya siasa, ni muda wa kukaa kama taifa kwa pamoja, viongozi wa vyama vyote, viongozi wa kiserikali wa kutoka kwenye kada mbalimbali, tushauriane kwa pamoja kuna namna gani tunakabiliana na janga la COVID-19. Sio wakati wa kutaka sifa ndogo ndogo zisizokuwa na faida kwenye hatari kubwa ya maisha ya watu. Sasa mimi kwangu Makonda ni sehemu ya korona kwenye nchi yetu. Makonda ni sehemu ya korona kwenye Dar es Salaam. Makonda ni korona wa Dar es Salaam na anatuweka sehemu hatari zaidi katika jiji la Dar es Salaam.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.